Mama Angel.
Hey, governor.
Mama, acha nakimbia hapa meeting kidogo.
Poa sana. Kwanza sasa nilikuwa nataka unisaidie pesa kidogo ya kwenda kununua nguo kwa duka ya Pauline.
Ai, tena.
Ai, Pauline ameniambia jana ameleta vitu mpya. Gavana, nakwambia hizo nguo nikinunua nikuje nikuvalie hapa.
Na, sasa unajua shida yako ni utanunua manguo na bado navaa tu madera.
Acha venye unasemanga nimeshinda na ile.
Nguo nimekujia hapa sijui
Okay, sasa hii dera inakuanga tu nikinunua hizo manguo naenda kuchange. Nitakuwa navaa hiyo asubuhi, ingine jioni.
Ulikuwa unataka pesa ngapi?
Nilikuwa nataka 10K.
Ai, Mama Angel, sasa 10K siwezi pata. Okay, fanya hivi. Acha nitakutumia 5K. Sawa? Si at least uchukue tu kiasi.
5K sasa nitanunua nini haki, gavana? Huyu mama anauza nguo smart plus na kiatu nini vitu smart smart.
Na si ununue kiasi.
Sasa ni 5K itanisaidia aje?
Si for the start tu kwanza uchukue tu kidogo. Na pole ni rafiki yako. Sasa naweza kupea zingine basi tutamlipa baadaye pole pole.
Haiwezi akakopesha haki, hata kama ni rafiki yangu, hiyo ni biashara, gavana.
Ah, okay. Basi mimi nitakupea 10K. Sawa?
Eh, sawa basi.
Eh, nitakupea.
So, mi nataka kujipanga niende, unaenda meeting?
Kuna meeting naenda na babashi tu hapa alafu narudi saa hizi. Hata sikai sana.
Sasa sijui kama utanipata, mi nataka kujipanga niende sahi.
Saa hii? Ai, Mama Angel, sina nadhani ni mambo ya kesho.
Sasa mi nataka tu niende sahi sahi.
Hakuna pesa natafuta. Kama ni saa hii nakutumia, kama ni saa hii tunaelewa ni 8K na kutumia 8K na tunamaliza maneno.
Ah, sawa basi tuma hiyo nitaongea. Love you bye.
Ah, sawa, acha basi nifike kwanza alafu nakutumia, sawa?
Sawa.
Haya, poa.
Ay, asante. Acha niambie Pauline niende tu saa hizi kuliko ningoje mpaka next week nipate kama ameuza manguo.